Una nyumba ambayo unauza haina mteja, una shamba, mali yoyote ambao haina mteja, umejitahidi kutafuta wateja imeshindikana, basi nitakuelekeza remedy ambayo imeweza kunisaidia mimi, nimeweza kuuza mali yangu moja ndani ya siku 7. Kuna kipindi fulani kama wiki 2 zilizopita nilikuwa na shida na pesa. Nilikuwa na shida, nilitaka kufungua project fulani, nilitaka kununua kiwanja kikubwa. Unaona? Nilikuwa nahitaji kama milioni 50. Sasa nikawa nimepata kiwanja, nishatafuta madalali, tayari kiwanja kipo, pesa. Maana bajeti yangu ilikuwa ni kama milioni 20, lakini wao mwenye kiwanja akawa anataka milioni 50. Na kiwanja kilikuwa ni eneo zuri sana ambazo unaweza ukaweka mradi, unaweza ukaweka shule, unaweza ukafungua chuo, unaweza ukafungua popote. Nikaamua kuuza mali yangu moja. Nimejitahidi kutafuta wateja wakawa hawapatikani. Kila mtu akija anasema hela hakuna, hela ni kubwa. Kwa hiyo nitakuelekeza remedy ambayo nimefanya ndani ya siku 7 ikaniletea mteja mkubwa. Remedy yenyewe ni mara nyingi nimeshaifundisha, ni mkojo wako mwenyewe, mkojo wako mwenyewe, mkojo wa alfajiri. Nilifanyaje? Tuwe pamoja na mimi. Karibu sana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois, na katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni Mhindu, uwe ni Mbudha, wote tunatumia elementi 4 za ulimwengu. Dini ni matabaka tu ambayo ililetwa na wakoloni, lakini wote tunatumia elementi 4 za ulimwengu ambazo ni moto, maji, hewa na udongo. Hata uwe ni binadamu wa kiasi gani lazima utatumia. Ndio maana katika chaneli yangu huwa sibagui dini ya mtu yoyote. Mtazamaji wangu, nilifanya remedy ifuatayo na imeweza kuniletea mteja ndani ya siku 7, ndani ya wiki moja. Nilikuwa nachukua mkojo wangu mwenyewe usiku kabla sijalala, na kojoa alafu na nawa uso. Nasema ninatafuta pesa milioni 50, kila kizuizi kinachozuia nisipate mteja kiondoke. Nilikuwa nanawa uso kila siku usiku kabla sijalala. Halafu nachukua kijiti cha mdalasini, nikishamaliza naacha ile mkojo unakaukia usoni kwangu. Halafu ninachukua kijiti cha mdalasini kama nilivyowafundisha. Oh, kumradhi kidogo. Hiki ninatamka, ninaamrisha fedha zitoke mashariki, magharibi na kaskazini zije kwangu. Nahitaji mteja anunue hii nyumba. Unaona, katika nyumba yangu moja nilikuwa naiuza, nilikuwa nataka pesa ya kununua kiwanja kikubwa kwa sababu malengo yangu ni kufungua project kubwa. Nikimaliza laamba hivi, nalalia hiki kijiti cha mdalasini chini ya mto. Nimefanya hii remedy mtazamaji wangu kwa muda wa siku 7. Ilivyofika siku ya 6 mteja akapatikana. Tena alipigiwa simu na madalali kutoka Dar es Salaam, akapanda ndege akaja, tukaandikisha mkataba, nikawa nimepata. Kwa hiyo tumia sana mkojo wako. Lakini mkojo utautumiaje? Usiku kabla ya kulala, chukua mkojo wako, kojoa, nawa usoni, acha ukaukie. Halafu chukua na kijiti cha mdalasini hiki, narudia tena, huwa napenda kuonyesha msisitizo. Tamkia maneno kilambe, halafu weka chini ya mto. Asubuhi utakapoamka sasa, oga kama kawaida. Kisha kwenye maji ya kuoga weka chumvi ya mawe, unaikoroga kijiko kimoja, koroga vizuri, changanya kwenye maji ya kuoga. Halafu nenda ukaongea na madalali, nenda ukatafute mteja, nenda na biashara ya mtandao. Mtazamaji wangu, jifunze sana kutangaza vitu vyako mtandaoni. Unaweza kutumia madalali wa mtandaoni au wale wanaokaa kwenye vijiwe, wanakuwaga wanajuana na madalali wengi sana. Unaona, niliongea na madalali kama watatu na mmoja alifanikiwa kwa kiwango kizuri sana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tumia mkojo wako mwenyewe kwa mali iliyoshindikana kuiuza. Nuia wakati unanawa mkojo, usinawe kimya kimya, nuia, tamka, ongea maneno. Unaona, tamka, ongea maneno kwa nguvu za ulimwengu, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo unaweza kaenda siku 7, kama energy yako ni nzito nenda siku 21. Hakuna mkojo huwa haushindwi kitu chochote. Hata kama mtu amekurushia mamikosi manini, mkojo haushindwi kitu chochote. Siku zote wanasema ogea asubuhi, huu utakuwa unanawia usoni usiku kabla ya kulala. Mkojo tupu, usichanganye na maji, mkojo wako mwenyewe ambao unahitaji hicho kitu. Kwa unaweza ukanuia kupata kazi, unaweza ukanuia kuuza kitu chochote, lakini leo nimeelezea mimi nilinuia ili niweze kuuza mali yangu moja. Nilikuwa nahitaji kiwanja kikubwa sana, unaona.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, hiyo ndio nguvu ya mkojo wako. Kwa mali ambayo haiuziki, tumia mkojo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali mtazamaji wangu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Na dawa tunatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Huwa hatuzidishi muda huo. Lakini pia ninatibu matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, fibroids, kuziba kwa mirija, ugumba. Kwa upande wa wanaume, tezi dume, mshipa wa ngiri, hernia, matatizo yote ya kizazi mtazamaji wangu. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya vimbe za aina zote, na tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha presha kwa ambao wanasumbuliwa na shinikizo la juu la damu. Presha iko juu sana, nimetengeneza dawa nzuri sana, ni ndani ya lisali moja, ndani ya nusu saa, ndani ya lisali moja, pima presha yako, utaanza kuona inaanza kushuka. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kama presha imeleta madhara, labda moyo umepanuka, umepigwa stroke, kiharusi, uko pale, dozi ni miezi 2. Lakini kama presha ya kawaida dozi ni mwezi mmoja, inashuka. Tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na sukari iko juu sana, tunaishusha, inakaa kawaida, inakaa normal. Ndani ya mwezi mmoja itakuwa 4.5, hata kama ingekuwa juu kiasi gani tunaishusha. Na sukari na madhara mengi sana mtazamaji wangu, muda hautoshi, ningeweza kukuelezea. Na zipo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa. Mafua sugu ninatibu kwa siku 7, kikohozi sugu natibu kwa wiki 2, asma na pneumonia, kile kikohozi cha ukohoa sana na kubana, kifua kinaunguruma kama paka fyu, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Na tuna dawa pia kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni. Tonsils huku mwisho wa ulimi huku ndani kwa kuna mauvimbe fulani, wanaita tonsils, matezi ya kooni, na kutibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Kansa ya koo, lakini mgonjwa wa kansa ya koo awe hajaishiwa damu, lakini pia awe na afya, awe na uwezo wa kula chakula. Tunakutibu kwa muda wa wiki 4 na kansa za aina zote. Tuna dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Unaona figo zako zimedhoofika, haukojoi vizuri, haukojoi kwa muda, hasa wagonjwa wa presha na sukari, kwa ni makini sana na figo. Unaona hayo magonjwa mawili wanadhoofisha sana figo, hasa hasa kisukari. Na kutibu figo kwa muda wa mwezi mmoja, lakini usije mpaka zimeferi sana sasa kiasi kwamba yani uko hatua ya mwisho kabisa. Lakini kama hujaanza dialysis lakini zimedhoofika, dozi ni wiki 4, sizidishi hapo. Na kwa upande wa ini na bandama, ini uwe haujavimba tumbo, labda umepima ukaambiwa na hepatitis B na kutibu kwa wiki 4, bandama na kutibu kwa wiki 4. Tunaona pia kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, matatizo yote ya mifupa, dozi ni wiki 3 mpaka 6. Naona tunaona pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayowasha sana. Ukuta mtu anawasha sana, au kuna kuwa na vinyama kinaota hapa kuelekea jicho jeusi hapa, au kingine huwa kinaota huku pembeni kuja hapa katikati. Yenyewe ni dozi ya mwezi mmoja tu. Kama unavaa miwani na hayaoni vizuri, unaweza kaenda miezi 2 mpaka 3, lakini vinyama ni mwezi mmoja. Tuna dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya akili, kifafa, degedege, kichaa, watu waliovuta madawa ya kulevya, huyu awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya mwezi mmoja. Tunao dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume, matatizo yote ya nguvu za kiume, ulishajichua, matatizo yote kwa nguvu za kiume kwa ujumla. Tuna dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na kutibu kwa wiki 2 unapona kabisa. Tuna dawa magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya masikio, magonjwa kwa ajili ya watoto. Ila lakini pia tunao dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana, KK, Triple K. Unataka kupendwa na watu, unataka kupendwa na mpenzi wako, unataka ulinzi, unataka mvuto mkali wa pesa, Triple K, KKK ipo pia. Lakini tunao dawa kwa ajili ya limbwata au kesi. Kwa mfano upande wa limbwata, mpenzi wako anakusumbua, unahangaika sana, tumia limbwata. Unaweza kukuta pengine amerogwa, anakuchukia, anakufanyia fujo, kumbe sio akili yake, hata yeye mwenyewe hajui. Na ndio maana wengine anakuambia anafanya fujo, ukiondoka anaomba msamaha, yani anakuwa hajielewi. Tunamtuliza kwa dawa, ukorofi wote unaisha. Dozi ya wiki 2 tu. Na tunao dawa pia kwa ajili ya kuharibu limbwata. Sio unampa mpenzi wako dawa ya kumtuliza halafu unaanza kumsumbua. Ipo dawa pia ya kuharibu limbwata.
Na matatizo mengi sana mbalimbali, mtazamaji wangu, mengine sitaongelea hapa yote, utanipigia simu. Namba yangu ya simu iko kwenye profile. Kwa watu wa TikTok namba ya simu iko kwenye pin, nimeipin pale kwenye profile. Watu wa YouTube namba za simu wote mnazifahamu. Ukiingia kwenye profile kuclick picha yangu utaona namba zangu za simu. Karibu sana. Naamini katika sheria nguvu za ulimwengu na sheria nguvu za asili, yani imani na matendo. Kwa heri.